Maisha ya binadamu yana siri nzito sana sana sana, hasa katika suala zima la mafanikio. Yaani unapoona leo mtu amefanikiwa, anamiliki gari, nyumba au maisha fulani ya starehe, basi ndani yake kuna siri nzito ambayo imejiwekeza. Siri hizi zinaweza zikalenga katika juhudi zake binafsi kwa maana ya kupambana au kutumia njia za kiroho katika kufanikisha yale ambayo umeyaona leo. Sasa moja ya kosa ambalo hutakiwi kulifanya katika maisha yako ni kupenda kuokota vitu ambavyo vinatupwa katika baadhi ya maeneo ambayo leo nitakuelekeza na nitakwambia kwa nini. Kitu cha kwanza, kama umetembea ukaona sehemu umefika kuna njia panda 4 au 3 au 2. Njia panda ni yale maeneo ambayo barabara zimekutana au njia zaidi ya moja zimekutana. Sasa ukifika katika maeneo hayo ukakuta pesa imeangushwa hapo, kabla ya kuokota lazima ufikirie na kutazama kwamba hii hela imeangushwa sehemu gani, aliyeiangusha ni nani na ameiangusha kwa dhumuni gani. Mara nyingi hii elimu hatuna, na kwa bahati mbaya hata watoto zetu pia hatuwapi elimu hii. Kwa hiyo wewe mama, baba, kama utasikiliza hiki ambacho nakiongea hadi mwisho, hebu ongea pia na watoto wako ili mradi wasije wakapata shida katika haya maisha. Pesa inatumika kuondoa nuksi katika mwili wa binadamu. Pesa pia inatumika kuondoa majini, uchawi ambao umetupwa katika mwili wa binadamu. Sasa pesa hii inatumikaje? Wakati mtu ambaye ana nuksi, amefanyiwa ubaya katika mwili wake, majini, anapotumika katika shughuli za kiganga na kwa kutumia pesa hizi, wanachukua hizi pesa wanaziweka katika mwili wake, kwa maana anatumia zile pesa kuweza kuondoa ule ubaya, alafu anaambiwa chukua hii pesa nenda kaitupe katika njia panda. Maana yake ni kwamba wewe ambaye utaenda kuokota pesa hiyo utayabeba mabaya yote ambayo yule mtu amekuwa akifanyiwa. Kwa hiyo kama yule mtu ametupiwa vifungo katika mwili wake, amefungwa, ametupiwa nuksi katika mwili wake, ana nuksi kiasi kwamba kila anachokifanya hakiendi, kila kitu kinachofanyika kwake ni kibaya, basi ubaya ule na nuksi zile na vifungo vile, pindi ambapo wewe utaiokota ile pesa na kuitumia, basi vyote vitakuja kwako. Na kama imetumika kutoa maradhi, kwa maana magonjwa ambayo alikuwa yuko nayo, basi unapookota pesa hiyo huwa unayabeba yale magonjwa yote. Ndio maana unaweza ukajikuta mara baada ya kuokota pesa hiyo matatizo yanaanza kukujia taratibu. Mara limekuja hili, mara gonjwa hili, mara riziki zimefunga, mara unahangaika pale. Kila unapoenda unaambiwa kuna nuksi katika mwili wako, lakini kila mganga ambaye anakutibia hauponi. Hauponi kwa sababu tayari umezichukua nuksi na matatizo ya mtu mwingine ukayaweka katika maisha yako. Na mara nyingi hapa pesa hizi zinakuwa sio kubwa sana. Pesa ambazo huwa zinatumika kutoa ushirikina katika mwili, nuksi, vifungo, huwa haziwi kubwa sana. Mara nyingi unaweza kukutana na sarafu 500 imeanguka pale. Sasa wewe haraka haraka umekuta pale hela iko njia panda, hauangalii kwamba hapa imetupwa sehemu gani, unaingia unachukua ile 500 unaenda kuongezea katika matumizi yako ya kawaida, maisha yanaendelea. Lakini laiti kama ungelifahamu, basi ungeiacha pesa hiyo maeneo hayo hayo ambayo umeyakuta, kutokana na athari na mabalaa ambayo utayapata. Ni mara chache sana kukuta zaidi ya shilingi za sarafu. Mara chache sana kukuta shilingi 2000 au 1000, yani haiwezi kazidi hapo. Pesa ambazo zinatumika kwa ajili ya lengo la kuondoa mabalaa katika mwili huwa hazizidi hapo. Imezidi sana 1000 ya noti au 2000 au 500, 200 kushuka chini. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Sasa hata watoto zetu huwa wapo katika hatari zaidi katika masuala haya. Kwa hiyo wewe mama, baba, lazima umuonye mwanao kwamba ukiokota pesa angalia umeokota kwanza sehemu gani. Kama ni njia panda, kuwa makini sana. Na kifupi, hizi sarafu hata isipokuwa njia ya panda, kama umekutana na sarafu imeanguka sehemu fulani 500 labda 200, achana naye tu, acha mtu mwingine aokote. Kwa nini? Kwa sababu huwezi jua, wewe hauna macho matatu ya kuangalia kwamba hii imetoka wapi na aliyeituma ameituma kwa kazi zipi. Unakamata, unaokota, unachanganya na pesa zako nyingine, ni tatizo. Lakini wakati mwingine pesa hizi zinatumwa au zinatupwa kwa ajili ya kukusanya pesa zako zingine. Hii ikoje? Iko hivi. Kwa mfano, mtu anahitaji utajiri, anaweza akaambiwa apeleke sarafu. Zile sarafu zinafanyiwa mambo ya kishirikina. Mara baada ya kufanyiwa hivyo, anaambiwa haya, nenda katupe au kadondoshe sarafu hizi njiani na kwenye njia ya panda. 500 500 nyingi sana, anaenda anaziangusha kila njia ya panda, maeneo ambayo watu wanapita sana, aenda anaziangusha pesa zile. Baada ya kufanya hivyo, basi wewe ambaye utaziokota utambue kabisa kwamba kila utakachokichuma kitaenda kwake. Hata kama ni mtoto, ukikua tu, ukifika lile umri la kujitafutia mwenyewe pesa, lazima ufahamu kila pesa ambayo utakayoituma itaenda kwa jamaa. Na ndio maana kuna watu wengine unaona siku nzima hafanyi kazi, mnakaa naye katika kijiwe hadi jioni, lakini jioni maisha yake yanaenda safi, ana nyumba yake. Hivyo unaanza kujiuliza, huyu jamaa hela anapata wapi? Ndugu yangu, utajiri una siri nzito hasa katika maisha haya ya binadamu. Kwa hiyo yawezekana anatumia hiyo shilingi kuweza kuvuta pesa. Utahangaika sana ndugu yangu, hapo hautaweza kutoboa. Kila hela ambayo unaichuma haionekani, kila unachokiingiza kinapotea. Unapopata elimu hii, basi jitahidi sana kuweza kubadilika katika hilo na kuwaelimisha wengine waweze kuwa makini katika mienendo ya maisha yao, kwa sababu kosa moja ambayo unaweza ukalifanya leo linaweza likachukua miaka katika kurekebisha yale ambayo yatatokea katika maisha yako. Kwa kusema haya, asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, lengo la kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu, na hapa nitakuwa naweka makala nyingi zinazohusu mambo ya kiroho, tiba za kisayansi, ushauri na kadhalika. Asanteni na niwatakie wakati mwema.